Na engineer yuko very serious, sensitive sana kwenye kuchagua wachezaji, na ndio maana unaona hata kwenye dirisha hili wameona wasiende mbali, ngoja tuende kwa ndugu zetu Singida, ndugu zao wameenda zao pale. Mohamed Damaro kama yuko wapi? Huyu hapa.
Mlete hapa.
Marouf Tchakei yuko wapi? Huyu hapa.
Nyepe nyepe za kweli hizo.
Hizi nyepe nyepe mimi nakupa kaka. Yaani wameumiza kichwa kwa sababu mimi sikufichi, hakuna dili gumu. Dili gumu ambalo Young Africans linaumiza kichwa kama dili la Allan Okello. Ni dili gumu sana. Watu mimi nimesisitiza mara kadhaa. Simba moja kati ya eneo ambalo lililofanya mpaka wamkose Allan Okello, kuna mtu mmoja anaitwa Lawrence Mulindwa. Huyo ni president wa Vipers. Lawrence nani? Mulindwa. Huyo ni president wa Vipers. Huyo mwamba kuachia mchezaji wake aje Tanzania, Afrika Mashariki hapa. Lawrence Mulindwa kumwachia mchezaji wake aje Afrika Mashariki kutoka Vipers huwa ni ngumu sana. Simba walienda kwa Milton Karisa wakafeli. Aliwakazia. Simba walienda kwa Bobos wakafeli. Simba walimtaka, nakumbuka walimtaka Allan Okello huyo huyo wakafeli kwa sababu anawatajia fedha nyingi. Afu akiangalia mkataba unakuta sometimes umebakiza miezi mitatu, miezi minne. Yeye anatajia fedha nyingi kiasi ambacho anajua nyinyi mtafanya nini, mtaondoka, kwa sababu yeye anachoamini Vipers na yenyewe ni klabu kubwa Afrika Mashariki na ina nafasi ya kufanya vizuri kwenye mashindano ya klabu bingwa barani Afrika kama Simba na Yanga. Na kwa sababu yeye afikirii tu klabu yake ya Vipers, anafikiria pia taifa lake la Uganda, kwa maana kwamba wale wachezaji wakija kucheza hapa Afrika Mashariki watakuwa kama vile wamefanya nini, wamefeli. Kwa hiyo lengo la kutengeneza wale wachezaji ni kwenda kufanya vizuri kimataifa, yaani wawatoe. Kwa mfano Bobosi walimuuza Ulaya Mashariki huko, hata Allan Okello anapambana kumuuza Ulaya Mashariki ama wampeleke nchi za Kiarabu kama ilivyokuwa kwa Travis Mutyaba. Kuna bwana mdogo namba 10 juzi ametusumbua sana, mfupi yule, walimpeleka Zamalek, sasa hivi wamempeleka Sfaxien, Travis Mutyaba. Umeona? Lengo na madhumuni wanazalisha wale wachezaji wawatoe nje ya East Africa. Yaani ikitokea na kuja East Africa, waenda Rwanda wapi, basi sawa watacheza, lakini inakuwa sio mapendekezo yao. Kwa hiyo dili gumu, dili la nani la Allan Okello ni dili gumu sana ambalo Young Africans lazima watajiwe fedha nyingi. Sasa kwa miezi 6 ukitajiwa fedha nyingi, mimi siamini kama Engineer Hersi anaweza akakubali. Anaweza akafanya nini? Akalikacha. Kwa hiyo tunajiandaa vipi? Marouf Tchakei Singida yupo pale. Silipo Chaka pale. Chaka lenyewe si ndio Singida? Wanaenda zao tu wanachukua pale. Ah, Damaro kama huku. Marouf Tchakei huku. Nani we?